Project gani ambayo unakuja kuifanya?
Mimi nakuja kufanya project nyingi sana, sio moja, yeah. Kuna project ya Mabantu, Badesti, sijui Beka Flavour na Shilole. Yeah.
Tuende kwanza kwenye project ya Shilole. Mmeshaongea naye au vipi?
Yaani tayari tofauti tu hatujaingiza audio, lakini maongezi tayari. Ila audio muda wote sisi tukipenda, bosi akisema nawatumia hela nyendeni mkaingize audio. Yaani muda wote ule sisi tunaingia studio.
Labda ilikuwaje kupata mchongo wa Shilole? Ilikuwaje labda mkapata mchongo wa Shilole?
Yaani hiyo sasa ni connections za mabosi wetu. Blaza DM ya labda hiyo ni swali ya kuuliza Blaza DM, maana mimi sijui, mimi mwenyewe nimeambiwa tu. Mkitaka mwingie studio, mkiandaa ngoma mtatuambia tunataka ingia studio, basi tulivyoambiwa sisi. Hata Falling Kizani mwenyewe ajue kama connection ilitoka wapi. Yeah.
Kwa mmeambiwa tu kwamba bana twende tukafanye kazi, mkaja moja kwa moja town au vipi?
Yeah.
Vipi ninavyoangalia ngoma zako mimi nazitambua sana, uimbaji wako nafahamu sana. Vipi labda kwenye hii ngoma umeimba vile vile au umechange style zako za kuimba?
Yaani kwa gisi wa nani Mabantu gisi wanavyoimba. Inabidi mtu abadilike. So ukiendelea kuimba kama bro, kama hakuna msanii ambaye anapenda kuzima kwenye wimbo.
Kwa hiyo unataka na wewe ufanye vitu vya msingi labda wakuone na wewe umeua kinyama eti.
Ya, unajua wale ni wasanii wakubwa. Inabidi kwanza kama wewe msanii mkubwa kama hujamfunika bro, huwezi ukatoka. Maana hata wewe na msanii mkubwa haujafanya haki hiyo wimbo, utaonekana mtu polo tu. Yaani ataonekana kama ameimba peke yake. Yeah.
Kwa hiyo umefanyaje sasa wewe kwenye hii ngoma?
Ni ukweli tu bro.
Ya Mabantu umeua?
Nimeua kweli.
Kwa hiyo umeua kabisa, yani tuambie mashabiki wajue kwamba umeua.
Nimeua, so kila mtu
Hata wimbo wao wamejua kwamba ushaua eti.
Kila mtu ana upendo wake. Kuna wengine wanaweza kupenda verse ya huyu, mwingine anapenda ya huyu. Yeah, lakini mimi najiamini kama nimeua. Yeah.
Vipi labda ulipana mkono na Mabantu au ilikuwaje?
Ya, walitupa mkono maana sisi tulikutana studio. Wakakuja pale wakatusalimia, vipi dogo fresh. Wakasema beat yenyewe ilikuwa wapi, wakasikia pale dakika ngapi, wakaandika andika kwenye simu pale, wakatia sauti. Wakasema basi dogo tupige picha moja ya makumbusho. Akasema poa, hamna shida bro.
Ukapiga picha?
Tukapiga picha pale.
Unayo hapo au?
Picha yenyewe ilipostiwa YouTube. Nikizani kama
Uliposti YouTube hiyo picha?
Boss ndo aliopost. Ya, mimi
Nani ambaye anayo picha?
Kama Dalton anayo yule. Nikizani anayo Dalton.
Dalton atakuwa nayo.
Yeah.
Kwa hiyo mkama mmepiga picha pamoja nyewe wote kabisa kwa jumla.
Picha pale tukapiga picha na Gachipi mwenyewe. Yeah, yani tulishuka mimi na sisi True Music, Gachipi na Mabantu na bosi wao fulani hivi, bosi wao msimamizi.
Hivi baada ya kuona posti ya Diamond Platnumz pamoja na Mabantu, wewe kwako ulifeel vipi? Ulihisi vipi labda moyoni mwako?
Mimi nilipenda kwanza. Yeah, nilipenda sana. Maana tunajua gisi Mabantu wakitoboa na sisi tukipitia mule njia ya kutoboa na sisi tutoboa zaidi.
Kwa hiyo hujatoboa, unataka kutoboa kupitia Mabantu au?
Bro, mimi sijatoboa hapa Tanzania, bado najulikana kama Kigoma huko. So hapa bado kabisa, hapa nani Dar es Salaam. So unajua ukitoboa Dar es Salaam unatoboa Tanzania nzima. So hapa ukitoboa hapa basi hivi kazi imeisha. Lakini bado mimi yani hivi najiona bado sijatoboa. Yeah.
Kwa muondoko wako kwa vipi yani? Labda unaweza ukatupa muondoko kidogo wa vesi zako ulizozipiga wewe, ulizoua kinyama. Umesema umeua. Unaweza ukatupa kidogo?
Yes, tutamalizia mwimbo wote hapa bro.
Unaweza kumaliza wote, maana follow ashapiga kidogo na ukipiga nini na kwa kawaida eti.
Yeah.
Au kidogo basi tuonyeshe tu kidogo. Watu wanataka wasikie hata kidogo, si unajua mashabiki bwana wanakuwa mashabiki wana mambo mengi, wanataka wasikie hata kidogo tu kwa mbali.
Oh. Unaleta shobo sikujui. Unaninunia sikujui. Sikujui, sikujui, sikujui. Pambana na yako sikujui. Unakula haituhusu. Eti unapenda na baby na wahusu. Jifanye mzuri.
Hatari sana hiyo. Mimi naona ni unyama mwingi sana ambao umeufanya eti.
Yeah.
Umeua hii naona.
Yeah bro, si unajua inabidi mtu abadilike kadri gisi maisha yanavyobadilika. Yo, tunatoka kule tunaingia kwingine, inabidi mtu abadilike na uimbaji.
Huu uimbaji, hiyo style uliyochukua umeitoa kwa nani labda? Kwa sababu nimeisikia hapo afu nimeshaiona kama imetoka kwa mtu. Umeitoa kwa nani?
Hamna, ni ubunifu tu ambao nimeona hawa jamaa wanaimba hivi inabidi na mimi niingie hivi.
So unajua uimbaji wao unakuwa wa namna hii.
Mambo kama hayo eti.
Yeah.
Kwa nini ukapitia humo humo?
Nikaona nende humu. Maana kwanza wale jamani wajanja unakuta beat yenyewe washakutania wanatengeneza beat wao. Anaomba producer tengeneze beat ya aina hii. Yaani tukaenda kule. Eti madogo beat yenyewe walisema watapiga beat ya aina hii. Yaani si tena vitu ambavyo tulikuwa tunaandaa nyumbani. Tena tukavipangua, tukaandaa tena idea mpya pale pale studio, tukaanza ndikia pale studio vile. Ya tukamaliza, afu nao wakakuja na gari zao pale. Kaingia hadi studio ndani mle. Ndo akaanza fanya kazi.
Nyie mlivyoenda studio mlienda kwa mguu au mliendaje?
Blozo kwa mguu. Studio ni mbali. Kutoka hapo hapo tunaishi Kiingereza, studio iko kama wapi kule maini.
Producer nani labda ameangizia hizo vocal?
GHP.
HP, okay.
Yeah. Yaani kutoka hapa na kule vile, yani kwa boda ni shilingi 15,000 mtu mmoja. Yeah. So sisi tulienda ya bajaji. Producer mwenyewe ametukubali bro. Basi tuliona tena kwenda kule tu eti tukodi taxi. Itakuwa mambo mengi, bora tuende tukachie, maana producer mwenyewe akasema eti tunakaa tukaona tu kwa tu watu tuchukue boda boda, tukaona boda boda tena watu boda boda vumbi sijui nini. Si unajua tukaona tuchukue tu nani, tuchukue bajaji. Yeah.
Bajaji.
Ndio tuliendaga nayo.
Kwa mimi na bajaji moja.
Hamna, tuliendaga na mbili.
Mimi kama na bajaji mbili hivi.
Yeah.
Mlilipia shilingi ngapi bajaji moja?
Bajaji moja shilingi 5,000 mtu mmoja.
Mtu mmoja 5,000. Mlikuwa kama watu wangapi?
Tukawa watu sita, yani tuchukua bajaji mbili wa
Kama 30 vitu.
Ha?
Sasa 30 mngechukua labda taxi moja, si mngeenda kabisa. Mngetumia Bolt. Bolt hapo kibolti taxi chapu tu. Inakuja kuchukua hapa hapa mlangoni hapo na kuchukua. Kwa nakwambia.
Yeah, tuliona tu so siku nyingine taxi.
Yeah.
So yeah.
Au location sasa tukiwa tukiingia kutengeneza video sasa.
Sisi tunakodi gari.
Unakodi gari.
Wale. Alafu tena tusubiri tena turudishe wale wadogo kweli wana heshima kwao.
Au vipi?
Yeah.
Kwa vipi labda wewe unaambieje labda mtu yeyote ambaye labda alikuwa haamini, kwa sababu unajua kuna watu ambao hawajaamini kabisa kama uko hapo umekuja kufanya ngoma. Kuna watu hawajaamini kama umekuja kufanya ngoma.
Wale ambao waamini wataaminishwa. Wataaminishwa na audio pia na video. Ila tunaomba tu wasubiri na mapokezi yawe good. Na tutashukuru sana kwa mapokezi kwa fresh.